Karibu sana katika channel Richstar, na katika video hii nina tutorial ya FL Studio ambapo tutajifunza kwa pamoja ni jinsi gani tunavyoweza tukatengeneza beats miondoko ya msanii Alikiba, au tunaweza tukasema Alikiba type beats. So tutatumia FL Studio kama nilivyosema, na tutapiga kwa pamoja slow slow, then vitu vingine huko mbeleni tutajiongeza na tutamalizia wenyewe. Kwa hiyo hakikisha cha kwanza kabisa una kick. Umeona una kiki ambayo iko kama hivyo unaweza kuona iko curve alafu iko punch. Kingine unachotakiwa ni kuwa na rim shot, umeona kama hivyo, ambapo rim shot zina sound hivi, ni mijiti hiyo. Kingine unabidi uwe na hi hats kama hii, umeona 808 hi hats kama hivyo, umeona. Alafu kingine unachokuwa unahitaji ni kuwa na ngoma inaitwa tumba hizi, umeona, tumba au wengine wanaita bongo au wanaita konga, vyote hivyo, lakini hakikisha unakuwa na hivi vitu vinavyo sound kama hivi, kwa sababu ili uweze kuendana na mimi ninavyofundisha. Kingine hii inaitwa triangle kama kengele. Umeona trio, kwa nitaandika hivyo. Yep, na zingine una e ni kama snare lakini asili yake ni shaker. Kwa hiyo cha kwanza, baada hapo tempo hakikisha umeweka 115 ili uweze kuendana na mimi vizuri kabisa. Kinachofuata kingine ni kuanza kuweka kick. Kwa nitaweka 4 step kama tunavyojua beats nyingi za Afro pop au Afro beats au bongo flava, step zake ambazo ni basic ni 4x4. Kwa hiyo itakuwa inaenda kama hivi. Umeona? Kwa hiyo nitafungua kwenye piano roll, nitahakikisha kwenye snap iko line kwanza, kisha nitazichukua hizi nitazicopy kama hivi slowly. Kucopy unakopije? Unashikilia shift. Wakati umeshikilia shift unashikilia key zako ambazo umeziselect, kisha unazislide kwenda sehemu ambayo unataka uziweke, kushoto au kulia au juu au chini kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi, umeona, ambapo itakuwa na mzunguko kama hivi. Sawa. So ina sehemu inayokuja ni ya rim shot. Rim shot kidogo ziko very tricky kuzipiga, yani zinasumbua kidogo kwa sababu tunataka tupige hivi. Umeona? Yeah, kama hivyo. So unachotakiwa kukifanya hapa ni kwamba hakikisha kwenye snap umeweka 1/3 step ili uweze kuchora vizuri. Kwa nishapiga sana beats kama hizi, kwa najua kabisa ni wapi nikiweka italia vizuri, ni wapi nikiweka italia vibaya. Umeona? Kama hivyo. Kwa nitakuja nitaweka na hapa, nitakuja nitaweka na hapa kama hivi. Yeah, kama hivyo. Kama hivi. Kisha ni 4, hakikisha ni 1/3 step. Umeona? Kama hivyo. Huyu nitamshusha sauti kwa sababu sitaki asikike sana. Kama hivyo kwenda. Umeona? Kama hivyo. Nitakopi na hivi. Nitapiga konga. Umeona? Kama hivyo. Yeah, kama hivyo. Kama hivyo, sawa. Kwa sababu tuna nani hapa, nitarekodi. Ya hivyo. Alafu napiga ch, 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 ch. Ya, kama hivyo. Kwa nitaenda nitarekodi. Sorry.
Nitaenda nitafungua na rekodi kwa keyboard yangu inakuwa na delay kidogo. Yeah, kama hivyo. Kwa nitabonyeza Control A, quantize kama hivyo. Unaona hii mizunguko mingine nitaifuta kama hivyo. Okay. Kwa nitaenda kwenye line, nitasogeza mbele kama hivi, Control A, nitasogeza mbele kama hivi. Nitaenda kwenye triangle. Yeah, kama hivyo. Kwa nitaenda nitarekodi kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda tafuta huu mzunguko mwingine, nitaenda kwenye quantize, Control Q kwenda kama hivi. Utakopi snare, utaweka hapa hii rim shot, kwa itaenda kama hivyo, kama hivyo, utaweka hapa hivi kama hivyo. Anyway, tawasha vyote, utaenda kwenye song, utaweka hapa hivi, sawa. So nitaenda kwenye plugin, nitaweka plugin, nitaweka piano kwanza. Kwa hiyo utatumia piano yoyote, iwe FL key, iwe FL nini, lakini mimi napenda kutumia hii kwa sababu iko poa sana. Yep, lakini na transpose kwenye A minor. Kwa nitafungua kama hivi. Kodi kama kawaida ni idea yako mwenyewe mtu unavyopiga, lakini kwenye beats ya hii nitakavyotaka kupiga nitataka melody fulani hivi nzuri kabisa ya kubembeleza ya kubembele kama hivi, nalia juu sana.
Kama hivyo. Yep, lakini hizi chords ziwe natural wakati zinalia, tunabidi tuende kwenye sehemu ya strum, kisha utazipishanisha kidogo kama hivyo. Umeona kama hivyo. Nitaenda nitaweka marimba. Okay, marimba unaweza ukatumia plugin yoyote yenye marimba mazuri, lakini mimi nahisi marimba haya ambayo nataka kuyatumia yanalia poa sana. Kwa hiyo nitahakikisha nimetranspose kwenye nani hii A minor. Kwa hiyo itaenda hivyo, tuwe control Q kama hivyo, kama hivyo. Copy, copies. Umeona, nitaenda nitaweka kinanda kingine M1, nitaenda clear all, nitaenda kwenye kuseti, okay, nitaenda okay, nitaenda nitarekodi.
Kama hivyo, tutabonyeza Control A, quantize. Taenda kwenye pluck, bell kama hivyo. Hapa huyu kwa sababu ameisha huku nitamweka anzie mwanzo huku. Taenda kwenye Nexus nita clone, nitaenda kwenye sehemu ya bass kama hivyo. Nitapiga tu simple. Ukiona hizi weusi haonekani, unaenda kwenye helper ghost channel ikawa inaonekana. Nitapiga strings. Kwa nitaenda kwenye preset strings, au unaweza ukatumia string yoyote unaoifahamu. Kwa hiyo nitaenda nitacopy tu huyu, nitaweka kwenye strings. Hakikisha umetranspose ili ziweze kukusumbua. Yap, kama hivyo. Nitaenda kwenye Nexus tena, nita clone, alafu nitaenda kwenye plucked na kwenye XP guitar. Kisha kwenye XP guitar tunahitaji muted clean ambaye nadhani huyu sawa. Kwa Tazima bass. Anyway, ta clone. Baada ya hapo nitaenda, maanake nitaweka strings, lakini string fulani ambazo ni kali afu ni zinasikika sana. Unaweza ukatumia yote, lakini kitu ambacho kina sound kama hivi. Hii ni Yamaha, hizi ni Yamaha Motif, Yamaha Motif. Kwa wale ambao wanatumia vinanda ma PSR yale wanaweza wakawa wanaelewa. Okay. Tafuta kinanda fulani hivi ya kama hiki. Kwa hiyo tapiga hapa.
Insert trion. Okay, kwenye trion kama kawaida tunakumbuka ku transpose kwa sababu tuli transpose key zetu zote. Hapa nitakachotaka kukifanya ni kwamba tunahitaji lead fulani hivi. Ngoja tujaribu kwenye leads favorites. Yep, nishapiga vitu ambavyo ni basic. Kinachofuata hapa ni kuanza kuvirename haraka haraka, ni kuvipa majina ili nitakapokuwa napanga napangwa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitaenda nitarename hii kwa sababu najua ni piano, nitaenda nita select piano, nitakuja huyu najua ni marimba. Kwa hiyo nitaenda nitaipa jina marimba kama hivi. Okay. Hii ni najua ni inaitwa background. Okay. Woodwind. Yep, kama hivyo. Hapa najua ni leads. Okay, hii najua ni blue share. Yep, unaweka vitu vyako vinakuwa organized. Hii najua ni bass, kwa hiyo nitaenda nitasema bass kama hivyo, muted kama hivyo. Yep, kama hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nita right click hapa afu nitasema split by channel kama hivyo. Kwa hiyo hapa nakuwa nipo tayari kupanga, lakini kitu kingine cha mwisho nitakachokipiga, nitaenda kwenye, nitapiga kitu kinaitwa pizzicato, ambapo pizzicato zinalia hivi. Okay, kuna kitu, hizi ni bells, kengele. Kwa hiyo nitaenda kwenye orchestra hapa kama hivyo, nitazima kwanza huyu, nitahakikisha nimetranspose.
Vyote vimerundikana sehemu moja, kwa hiyo nitavifuta. Nitajaribu kuweka strings kama hivi, alafu nitajaribu kuweka na nani tuloipiga sasa hivi ambayo ipo kwenye sehemu ya piano. Nitacut, nitaondoa, nitaweka hapa hivi kwa nitatest. Hii nitaikloni, kwa nitaenda clone, kisha nitaondoa kick, nitaweka hapa hivi. Kwa nitakuja kwenye bells ambazo ni kwa wapi? Bila shaka ni huyu. Anyway, tutaipanga na tutakutana tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe na kuniandikia maoni yako, mapendekezo yako katika section ya comment ya video hii.